Pendwa, kitabu cha Yohana, Yohana 14, Yohana 14:15. Yesu anakwambia, ananiambia, mukinipenda, mukinipenda mutazishika amri zangu. Mpendwa, Yesu anakwambia, ananiambia, tukimpenda tutalishika neno lake, tutatii amri yake, na hiyo ndio kumpenda Yesu Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 3. Na huku ndio kumpenda Mungu, huku ndiko kumpenda Mungu, yaani kuzitii amri zake. Yesu anasema mkinipenda mtatii amri, na kumpenda Mungu ni kutii amri zake. Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa 3, usiwe na Mungu mwingine ila yeye. Una Mungu mwingine? Usifanye sanamu ya kuchongwa. Una kitu unapenda zaidi ya Mungu, tubu, wachana nao, amini damu ya Yesu Kristo. Usilitaje jina la Mungu bure, unaapa kwa uongo. Usilitaje bure. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Uko na Sabato, unatii amri ya Mungu. Waheshimu wazazi wako, unawaheshimu. Mungu anasema waheshimu, waheshimu wazazi wako. Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wake wa 12. Heshimu wazazi wako. Umekuwa waheshimu. Mungu anakuambia kiri, tubu, amini Injili, upewe nguvu ya kushinda dhambi na ya kutii amri za Mungu. Waheshimu wazazi. Mzazi ni mamlaka pia, mamlaka inayokutawala. Kiongozi anayekutawala ni mzazi. Mungu anakuambia umheshimu. Kumpenda Mungu ni kutii amri zake. Anakuambia heshimu wazazi. Mungu anasema usiue, usiue. Kuchukia mtu kwa moyo ni uaji. Kutoa mimba ni uaji. Kutumia mipira ni uaji. Unaua watoto wewe. Mungu anakuambia usiue, aidha kwa chuki, masturbation ni uaji. Huo ni uraibu wako. Mungu anakuambia usiue, usiue, usizini. Kumpenda Mungu ni kuepukana na zinaa. Kumpenda Mungu na Yesu Kristo ni kutii amri zao. Usizini, aidha kuangalia pornografia, kulala na mwanaume na mwanamke nje ya ndoa, kabla ndoa ni zinaa. Usizini. Kumpenda Mungu ni kutii amri. Tubu, mwamini Yesu, amri ziandikwe kwa moyo na upewe Roho Mtakatifu Atakuwezesha kutembea kwa amri za Mungu. Usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wa jirani yako, fanya kazi mali yake. Mungu anataka toba. Njia ya msamaha ni toba. Njia ya kuandikwa amri za Mungu kwa moyo na akili ni kupitia toba. Yesu alimwaga damu msalabani ili dhambi zako ziondolewe. Mungu anakuambia tubu, tubu na uamini damu ya Yesu Kristo, dhambi iondolewe. Dhambi inaondolewa kwa damu, dhambi inaondolewa kwa damu, na lazima ukuwe na toba. Geukeni kutoka kwa njia mbaya, geukeni kutoka kwa njia mbaya na mweke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Nitawahukumu, Ezekieli 18:30. Nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka kwa makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anataka toba. Mungu hataki sarakasi. Mungu hataki dhambi. Mungu ni mtakatifu, na anasema kumpenda ni kuenenda kwa amri zake. Mungu anataka toba na imani kwa Yesu Kristo. Ufunuo 1:5, Ufunuo 1:5. Yesu atupendaye, Yesu Kristo atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake mwenyewe. Usherati, uzinzi unatoka wapi? Kama unampenda Mungu, kama umeoshwa, unakuwa huru mbali na dhambi. Mungu anaandika amri yake kwa moyo na kwa mind. Mungu amefanya hivyo. Mungu amenyorosha mkono akaandika amri yake kwa moyo na akakupatia Roho Mtakatifu uweze kutii amri zake. Mungu anataka toba. Haleluya.